Huo mtandao mambo yamekuwa mengi. Mjadala umekuwa ni amna eneo la mbele la Yanga linavyoweza kumpa ugumu kocha Miguel Gamondi kuamua aanze nani uwanjani na wachezaji gani waanze benchi. Ndio wenye timu yao wamekuwa wakijadili zaidi kuanzia namba 7 hadi 11, wakisema kwa namba hadi 6 ni kama zina wenyewe, kwani wanaamini Diarra, Yao Kouassi, Chadrack Boka, Ibrahim Bacca, Dickson Job na Khalid Aucho hakuna wa kuwagusa katika himaya yao. Tatizo lilianza kwa Yanga kama Clatous Chama kutoka Simba, kisha juzi katikati ikijumuisha Duke Abuya kutoka Singida Black Star ambao ni viungo washambuliaji wanaoungana na Pacome Zouzoua, Max Nzengeli, Mudathir Yahya pamoja na Stephane Aziz Ki. Kisha ikamtambulisha tena Prince Dube aliyetokea Azam FC, na jana aliweka hadharani kuwa Jean Baleke aliyewahi kutamba na Simba ambaye amechukua nafasi ya Joseph Gede aliyekimbilia Singida Black Star, ambao waliungana na Kennedy Musonda na Clement Mzize waliokuwepo kikosini tangu msimu uliopita. Kuna wanaobeti kwamba huenda kati ya mastaa wa zamani na wapya baadhi ya Watanzania nje ili kumpa kasi zaidi kocha Gamondi, kisha mambo yakaenda sivyo, atatumia ule msemo watoa sime lete bunduki, kwani kwenye benchi kutakuwa na watu haswa ambao watazidi kuifanya Yanga iwe tishio msimu ujao. Hata hivyo, kocha mkuu wa timu hiyo ameweka wazi kwamba hana presha yoyote na wala hana mtihani mkubwa kama mashabiki wanavyodhani, ila kutokana na salamu kwa wapinzani kwamba msimu huu watakuwa na kazi kubwa ya kukabiliana na timu hiyo inayoshikilia mataji ya ligi na kombe la shirikisho. Hata ukienda mazoezi ya Yanga utakutana na uso wa Gamondi ambaye huonekana kama anayefikiria kitu kadri anavyoona mastaa wa timu hiyo wanavyopasha. Kisha akakaa na kufikiri kidogo, kuishia kutabasamu akiwaangalia wachezaji wanavyocheza, halafu anaishia kusema kwa mziki wa msimu ujao ninao. Kauli hiyo ya Gamondi inatokana na aina ya usajili mpya ambao mabosi wa klabu hiyo waliofanya kwa kuingiza mashine mpya 7 zenye uzito katika dirisha hili la usajili. Kama hujui ni kwamba hadi sasa Yanga imeshasajili kipa Abubakar Komeni, beki wa kushoto Chadrack Boka, viungo Azizi Andambwile, Clatous Chota Chama, Duke Abuya, wakati washambuliaji Jean Baleke na Prince Dube nao akiingia. Usajili huo gumzo likawa eneo la kiungo ambalo ndio lililoipa mafanikio makubwa timu hiyo kwa msimu uliopita, likitoa pia mfungaji bora Stephane Aziz Ki ambaye alikuwa akisaidiana na Max Nzengeli, Pacome Zouzoua pamoja na Mudathir Yahya. Viungo hao wanne tu ndio walioongozwa kwa ufungaji ndani ya kikosi hicho, ambapo Aziz Ki alifunga mabao 21, Max Nzengeli akifunga mabao 11 pamoja na Mudathir Yahya akifunga magoli 9, wakati Pacome alifunga 7 na kufanya wote kufunga jumla ya mabao 48 kwenye mabao 71 ya kufunga. Wakati msimu uliopita viungo hao wakiwa na balaa hilo la msimu uliopita, msimu huu wakaongezewa Chama, Abuya na washambuliaji wengine wawili. Wachezaji hao na wale waliokuwepo kikosini wote ni majembe na wanaongeza presha kubwa kwa mashabiki kutaka kujua nani atampisha nani katika kikosi cha kwanza, kwani wote ni vichwa kwelikweli. Hata hivyo, tofauti na presha za mashabiki kwa Gamondi, mambo ni tofauti kama alivyozungumza akiwasifu wachezaji wote wa kikosi hicho. Akizungumzia jicho la usajili, Gamondi anasema tofauti na wengine wanavyofikiri, akisisitiza kuwa wala hana presha yoyote zaidi ya kufurahia aina ya kazi ambayo imefanywa na viongozi wake. Gamondi ambao msimu uliopita alichukua mataji mawili makubwa ya ndani sambamba na kufikisha Yanga hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika, alisema kwa sasa ana jeshi kamili litakalokuwa na uamuzi wake aanze na nani. Kocha huyo raia wa Argentina amesema kuwa presha itakuwa kwa wachezaji wenyewe, kwani wanatakiwa kupambana kuanzia mazoezini hadi katika mechi ili wafanye uamuzi kuanza na nani kisha nani atokee benchi. Ni kweli, najibu tena, sina presha kabisa, yaani sina kabisa. Kwangu nafurahia tu ujue wachezaji bora kama hawa. Tunategemea na tutajituma ili Yanga ifanikiwe. Labda presha itakuwa kwao, inategemea nani anajituma kuanza mazoezini hadi kwenye mechi, alisema Gamondi.
Pia aliongezea kuwa, unajua tupo hapa kuhakikisha tunafikia malengo yetu. Tunataka kufika mbali zaidi kwenye mashindano makubwa ya Afrika. Malengo kama haya lazima uwe na kikosi chenye hadhi kubwa, na hii kila mmoja wetu anajituma eneo lake. Nina furaha kwa kuwa tuna timu kubwa, viongozi wamefanya kazi kubwa ya kuwabakisha wachezaji tuliowataka na kuwapata wale bora wapya. Sasa tutaamua tuanze na nani na nani aanzie benchi. Msimu uliopita kuna eneo tulipata shida. Tunafahamu haitakuwa rahisi, kila timu imejipanga, lakini msimu ujao tutakuwa imara zaidi, tutapambana na yoyote. Yanga inaendelea kujifua kwenye kambi iliyopo Avic Town, Kigamboni, Dar es Salaam, kabla ya kwenda Afrika Kusini kushiriki michuano ya Toyota Cup, na Agosti 4 itatambulisha mziki mzima wa 2024-2025 katika kile kilele cha tamasha la wiki ya Mwananchi, kabla ya misimu minne kuvaana na Simba katika dabi ya kwanza ya Ngao ya Jamii, ikirejea fainali ya msimu uliopita na kulala kwa penalti 3-1 huko jijini Tanga.